Ni Sheikh wa kata ya Mufti Hemedi huko inachukua zoni ya Kitangili na Ibinzamata na kuelekea huko. Leo hii amekuja kututembelea. Kwa hiyo kwa kuwa amekuja kutembelea ni vizuri basi, kwa kuwa ni shehe, tumpe fursa aweze kuwasalimia, na baada ya hapo inshallah tutamsindikiza yeye, alafu kipindi chetu kiendelee kama kawaida. Shehe, hawa ni wanafunzi wa darsa la watu wazima waliojitoa fi sabilillah kwa ajili ya kujua dini yao. Bahati mbaya zaidi, tuna waumini wengi wasiotaka kujifunza. Tuna waumini wengi wenye kujiamini wanachokifanya ni sahihi na hali ya kuwa sio sahihi. Hawa ni mababu na mabibi. Tunaona mzee Alei hapa, mababu mzee Kitwana hapa, unamwona bibi pale, mama waziri yuko pale, na wengineo wote hawa kwa kutambua thamani ya elimu wanakuja kila Jumamosi na Jumapili kujifunza mambo ya dini. Kwa inshallah nikuombe kwa heshima zote usalimiane na hawa wanafunzi ahlul khair, na uwape nasaha na kuwapa moyo kwa hilo wanalifanya. Kama ni la kipuuzi, waambie kabisa mnapoteza muda wenu, msirudi tena. Kama ni jema, basi waambie wanakuja kuanzia saa 11 alfajiri badala ya kuja saa ngapi? Saa 3 au saa 4. Sawa, Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ufupi sana ili nisichukue muda wenu wa kupata elimu nzuri kama hii. Ndugu zangu, mimi kwanza nimefurahi sana kwa hali hii niliyoikuta, watu wazima mnasoma darasa, ni jambo la kushukuru sana. Swala la kusoma kwa kweli limekuwa janga hasa kwetu sisi Waislamu. Kuna Waislamu ambao tumeridhika tu kuitwa Hamadi, Masudi, Suleimani, Mlisho. Yaani kwa kuwa nimezaliwa tu ndani ya Uislamu, baba yangu ni Muislamu, babu yangu ni Muislamu na babu wa babu yangu ni Muislamu.
Kanyuguta.
Wengi tumeridhika na hilo. Lakini mtu wa namna hiyo wallahi unakuta hata atahiyatu hajui kuisoma. Hao ni wengi wengi kabisa, tena wengi. Ndio maana nikasema kwamba hili ni janga kubwa sana tulionalo Waislamu kabisa, na hii imepelekea hata wale wenzetu wengi tunaowasilimisha. Kuna watu unamsilimisha na wamesilimu wengi, wanatukuta sisi tuko katika mfumo huo wa kutokusoma, nao wanabaki katika mfumo huo. Matokeo yake wengine baadhi yao wanaamua kurudi kwenye dini zao, kwa sababu wanakuta hakuna kinachoendelea, anajikuta yeye anafuata tu anafuata. Wengi Waislamu waangalie swala zao, wanainama na kuinuka, wanainama na kuinuka, hamna kitu. Siku moja mimi nilikuwa darasani kwangu, na mimi na darasa lakini sio kubwa kama hili. Tukasema kwamba tufunge mlango, kibali cha kutoka mtu tu asome atahiyatu. Tukasema wengi watalala huko darasani mpaka asubuhi, lakini unakuta walimu wa kufundisha wapo, mashehe wapo, lakini mtu anaona kuchukua muda kama huu, anaona kapoteza muda kabisa, shughuli zake zitakwama na mambo yake yatafeli. Kwa hiyo mimi kwa kweli nikupongezeni sana na nikuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu, msikate tamaa, muendelee katika utaratibu kama huo. Lakini shukurani zaidi na zaidi ziende upande huu kwa kina baba. Kama nilivyosema, hata mimi na darasa kwangu, lakini sina baba hata mmoja. Hao kina baba ni watu wa majukumu, ni watu wa shughuli, ni watu wamebanana sana, hawana muda. Muda wao ni katika kufanya mambo yao. Kwa kweli ni mara chache sana kukuta madrasa ya watu wazima na kina baba wao kama hao.
Mwenyezi Mungu akujalieni kheri. Na hili kwa kweli tukienda nalo kwa taratibu sehemu zote tutaweza kufanikisha na mambo yatakwenda. Kina baba wanarudi nyuma, lakini kwa hapa alhamdulillah mnajitahidi. Kuna nitoe tu mfano wa mwisho niwaache muendelee na majukumu yenu. Kuna safari moja nimeenda kijiji kimoja kinaitwa Mwamala. Kuna msikiti kule alisimamia Sheikh Abubakar. Ule msikiti tumefika pale tukaambiwa, bwana, kuna Ijumaa mbili zimepita wanasalishwa swala na mama mmoja wa Kinyaturu. Hapo tu Mwamala, msifikiri labda sijui wapi. Na haya ni masuala sio kwamba enzi za Mtume au enzi sijui za wapi. Ni mwezi uliopita 2022 kwamba wanaume wapo, sio kwamba wanaume hamna, walikuwepo wanaume wengi tu, lakini katika wanaume wote wamekosa mtu wa kuwaswalisha adhuhuri. Maana ilikuwa Ijumaa iliposhindikana, akasema sasa swali ya dhuhuri. Kwa hiyo katika kundi la wanaume waliokuwepo kule hakuna hata mmoja aliyeweza kuwaswalisha swala ya dhuhuri. Hamna mwenye uwezo. Kwa hiyo mama mmoja ndo akajitokeza kule akasema mimi nina uwezo huu. Kwa hiyo akawaswalisha mama kule. Mimi nikawauliza wakina wale wakina baba, nikamwambia anayoyasema yule mama yako sahihi? Wale wakina baba wakasema hivi, wallahi tunamshukuru sana huyu mama. Bila ya huyu mama hii swala tusingeipata kabisa. Kwa hiyo wanayakini wameswalishwa na mwanamke, wao yakini yao kwamba na swala wameipata. Kwa hiyo kina baba na kupongezeni sana, Mwenyezi Mungu akujalieni tena. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nachukua fursa hii kwa wageni muendelee na majukumu yenu. Asanteni sana.
Haya, na mimi niseme kwa niaba ya ustadhi, sisemi kwa niaba ya wanafunzi. Wanafunzi mtasema nyinyi wenyewe, tumpate mwakilishi mmoja baba na mwakilishi mmoja nani mama, kwa haya aliyoyasikia, mlioyasikia kutoka kwa shekhe. Mkimaliza kusema na sisi tutatoa shukrani zetu, kwa sababu na mimi kuna kitu nimejifunza. Akiondoka, hiyo ni hotuba maalum ya kuijadili wote kwa pamoja, sawa? Haya, nani atatuwakilisha huku? Mzee Alei.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wote wanafunzi wa madrasa hii kumshukuru sana shekhe wetu, kwani leo tumefarijika kwamba hata mashehe kule wamelitambua hili darasa na kuja kutuunga mkono. Peke yake kutusalimu shekhe, tunashukuru sana, unatupa moyo na sisi tunakuombea kila la heri katika madrasa yako hiyo.
Amin. Amin.
Na sisi kwa pamoja utufungulie mlango tuje tuwatembelee ndugu zetu. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu wanaotuendeshea darasa hili, nao Mwenyezi Mungu awalinde na kuwapa moyo vile vile na hikma na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme hapo na kuishia hapo. Sheikh, karibu sana.
Sawa. Haya, kina mama huko mmemteua nani? Nani? Mama Waziri. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika leo tuna furaha, tunamshukuru Allah kutuletea mgeni wa kutufahamisha kwamba ujinga bado watu wanao, lakini haufanyi kazi. Lakini sisi kwa uwezo wa Mungu ametupa watu wa kutuwashia taa, kututoa kwenye ujinga na kutuweka kwenye heri. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri mashehe wetu. Hapo hapo tunawashukuru wote wanamume na wanawake wanaoacha shughuli zao na kuja kuungana na mashehe ili nini kutufundisha yale ambayo tulikuwa hatuyajui.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe fahamu, tuyajue mazuri tuyafate, tuyajue mabaya tuyaache kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusema haya aliyonijalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kanyuguta sasa ni shekhe wa kata ya Mtemegi, lakini historia yake katika kata yetu ni kubwa, kwa sababu tumeanza naye mbali kuanzia wakati Shinyanga hii ina mtaa mmoja, alikuwa mjumbe wangu baraza la mashehe. Ulipokatwa kuwa mitaa mingapi? Miwili. Aliendelea kuwa mjumbe wa baraza la nini la mashehe mpaka ilivyoundwa mitaa mingapi? Minne, ndio ikawa anaendelea. Lakini bado hata katika harakati za Jumapili bado ni nani? Ni mdau kuchangia kupitia msikiti wetu kwa mapenzi yake kwetu. Lakini mbali na hivyo, hata michango ya Maulidi ya Mufti Simba naye ni nani? Ni mdau. Yaani hizi harakati za kila Jumapili yeye yupo huku, na masuala ya maandalizi ya Maulidi yeye yupo huku anachangia kama kawaida. Kwa hiyo inshallah ni mwenzetu katika kheri sana sana sana. Kwa hiyo siku nyingine akija hapa msimuone kama mgeni, mumuone kwamba ni nani, ni mwenzetu. Sheikh, nakushukuru kwa kupanga muda wako, nikushukuru kwa nasaha nzuri ambazo zimetuibulia tena.
Asante. Asante.
Kuna baadhi ya mambo tulikuwa tukiyasema sisi, inawezekana unajua binadamu watu mkizoeana, yaani kila mambo ni ya kawaida.
Naam.
Sasa nimekuja fikia tu naona nasema yale yale ambayo tufanya nini tunayasema, umetuongezea kitu fulani hivi ambacho nafikiri baada ya kuondoka tutakujadili. Tunakushukuru sana Sheikh.
Asante sana.
Hapa kagusa neno kwamba ufungue milango kwamba ikiwezekana na darasa hili lije litembee kule,
Sawa. Naam.
basi na darasa lile pia lije fanya nini, litembee huku, itakuwa jambo jema zaidi.
Tembea. Naam. Sana sana. Sana.
Alafu siku moja tunafanya competition ya ibada ya swala na kadhalika.
Naam. Naam. Sawa kabisa.
Basi itakuwa kheri zaidi.
Naam.
Basi nakushukuru, tuombee dua.
Asante sana. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillah.
Haya,